Kuna kitu tumepata. Mungu akuzidishie ili siku nyingine tena upate kibali cha kusimama mbele yetu na kutuweza kutueleza au kukumbusha kuanzia kutenda. Karibu Yesu mahali hapa, karibu Yesu.
Acha nimshukuru Mungu kwa ajili ya hiki cha sifa. Baba yetu uliye mwema, Mungu wa mbingu na nchi, wewe peke yako Jehova, maana umetupa kibali tuwemo tena hemani mwako asubuhi njema. Alika Roho wako Mtakatifu akatamalaki mahali hapa, katuhudumie Mungu wetu uliye mwema kupitia uimbaji, kamtumie kila mmoja aliyoko hemani mwako akakusifu na kutukuza wewe Mungu wetu uliye mkuu. Zaidi ya yote, nami nasimama madhabahuni pako, mimi ni chombo tu, kanitumie kama jinsi upendavyo wewe Jehova, nikakusifu na kutukuza jina lako, nikiomba na ushukuru. Amina. Kabla ya kuimba tenzi, nitoe utaratibu wa uimbaji wa kwaya. Taanza na Sayuni, Upendo, Ushirikiano na Ebeneza watamalizia. Bwana asifiwe. Naenda kuimba tenzi, mwenye tenzi fungua tenzi 114. Tenzi 114. Bwana Mungu, nashangaa kabisa nikitazama kama vilivyo nyota, ngurumo, vitu vingi vyote Kama yeye aliyewaita ninyi nanyi katika mwenendo maana utakuwa kwa mimi nani kama yeye aliyewaita nanyi katika mwenendo utakuwa kwa kuwa mimi tuishi maisha matakatifu maisha na yeye Kwa wimbo unaosema wewe ni Alfa na Omega. Wewe ni Alfa na Omega, twakuabudu Bwana, wastahili sifa. Wewe ni
Nyingine ambayo Bwana ameifanya. Tunamshukuru Mungu kwa kutupa kibali cha kuja mbele zake. Basi sasa ni saa ya matoleo, na kwa Jumapili ya leo kutakuwa na matoleo ya aina mbili, ambapo sadaka ya kwanza itakuwa ni sadaka ya ibada na sadaka ya pili itakuwa ni sadaka ya Injili. Na hapa kuna pande mbili, upande huu tutatoa kwa sadaka ya ibada na upande wa pili tutatoa sadaka ya Injili. Na wakaribisha kwaya ya ushirikiano kwa ajili ya sadaka. Karibuni.
Mungu awabariki kwa ushirikiano. Basi napenda kumkaribisha mzee wa kanisa ili aweze kutoa.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Tumshangilie Mungu wetu kwa vipindi vyote. Mungu awabariki. Lakini wote waliosimama mbele ya madhabahu kwa ajili ya kuongoza vipindi mbalimbali, Mungu amewatumia kwa viwango vya tofauti kabisa. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Basi bila kupoteza muda, nitumie nafasi hii kuwaweza kuwakaribisha wageni wetu ambao wamejumuika nasi siku hii ya leo ili waweze kutusalimia. Kanisa letu linapenda wageni. Karibuni watu wa Mungu na Mungu atawabariki. Wageni ambao wamejumuika nasi siku hii ya leo, naomba tusimame tulisalimie kanisa. Karibu. Karibu, karibu, karibu. Shangilie Mungu. Naomba tu shangilie Mungu. Karibu, karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe sana. Jina langu naitwa Rehema Gregory Raphael. Nilikuwa nasali FPCT nilipokuwa Tabora, ila nimehamia mwaka jana hapa, nikawa sijafahamu makanisa mengi. Kwa hiyo nikawa nasali Kanani Bible Church. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni mwimbaji binafsi, lakini ni mwalimu wa kwaya. Mungu awabariki sana.
Mungu akubariki. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Lightness Adolf, natokea Dar es Salaam, nimekuja Dodoma likizo.
Amen. Mwingine? Mgeni wetu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa tunapopata wageni kama hivyo, na maana anapokuja hapa, wakuu wa idara unaangalia kabisa yule atakuwa idara gani, atakuwa kundi gani. Anapomaliza ibada unaonana naye, unahakikisha kwamba unakuwa karibu naye na unamshirikisha hapa kanisani tukoje. Amen. Basi nisipoteze muda, nilikuwa na langu moja ambalo nilitamani tushirikishane na watu wa Mungu. Mimi niombe tu kwamba tupendane. Bwana Yesu asifiwe. Tupendane, lakini tuchukuliane. Sisi ni binadamu. Tunapokusanyika mahali hapa, safari yetu ni hii. Kwa hiyo usije ukaona mwenzako anaenda ndivyo sivyo, au ukaona kwamba huyu ana changamoto, au akakushirikisha kwa namna moja au nyingine, afu likawa tangazo. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mtu aliyekamilika na hakuna mtu ambaye ana kila kitu. Kwa hiyo tuchukuliane, tusaidiane. Hiyo ndo kazi kubwa ya Mungu wetu. Amina. Lakini pia bila kupoteza muda, leo ni Jumapili. Jumapili ijayo tutakuwa na jambo letu mahali hapa. Nadhani kila muumini wa kanisa hili anafahamu. Lakini pia kila muumini wa kanisa hili tulishirikishana kwamba tunatakiwa kuchanga kwa ajili ya kuwezesha vijana wetu kukamilisha jambo hili. Kwa hiyo niombe, kama hujakamilisha mchango, jitahidi. Muda umeisha. Amen. Naamini katibu atatangaza, kamati baada ya ibada tutabaki kwa ajili ya kuzungumza mawili matatu. Lakini kila mmoja jitahidi kukamilisha jambo hili. Tushirikiane. Amen. Itakuwa ni jambo jema. Hata wewe siku unaona nao unasema jamani, ni kweli kabisa na mimi nilishiriki kwa namna moja au nyingine. Tuliweka viwango vidogo sana. Bado kila mmoja wetu kadri Mungu atakavyomwezesha, atakavyochangia, basi atakuwa ameweka baraka katika jukumu hilo. Maana maandiko yanasema ndoa na iheshimiwe na watu. Basi ni jambo la heri na wewe tafadhali shiriki. Lakini pia nilisema siku moja kwamba leo kwako, kesho kwako. Kwa hiyo tujaribu kushirikiana kwa jambo kama hilo. Amina. Baada ya hapo nisiwe na mengi, Karibishe katibu kwa ajili ya kuendelea na matangazo, na Mungu awabariki.
Haleluya! Ongeza makofi mengi kwa Bwana Yesu. Amina. Kabla sijaendelea, namwona ndugu yetu Masawe, karibu tusalimie.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na wasalimu kupitia jina la Yesu. Watu wa Mungu, mimi sio mgeni, ni mtumishi wa Mungu Emmanuel Masawe, mtendakazi hapa. Nilikuwa kanda ya Ziwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa muda wa miezi kama isiyopungua mitatu. Kwa hiyo muda wote hukuniona, nilikuwa mkoa wa Mara. Mungu awabariki.
Amina. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndugu yetu Adventina Javius ana sadaka ya shukrani. Karibu Adventina.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Punga mkono kama una amani. Kwa majina yangu naitwa Adventina Javius. Leo nimesimama mbele zenu na sadaka yangu ya shukrani. Baba yangu alikuwa amesafiri, ameenda Namibia, ameenda salama, amerudi salama. Jina la Bwana libarikiwe.
Haleluya! Hebu shangilia kwa makofi mengi kwa Bwana Yesu. Amina. Basi tunaendelea na mchango kwa ajili ya maendeleo ya kanisa letu. Mchango awamu ya tatu. Zetu zitaendelea kama ifuatavyo. Jumatano saa 10 kamili ni ibada ya kujifunza neno la Mungu. Ijumaa saa 10 kamili ni ibada itakuwepo inaendelea mahali hapa ya maombi. Pia usiku mkesha unaendelea mahali hapa, na msimamizi wa mkesha siku ya Ijumaa atakuwepo baba mchungaji. Ibada ya Jumapili ratiba yake itakuwa kama ifuatavyo. Kama tunavyojua, Jumapili ni siku yetu ya harusi mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ibada zitaendelea kama kawaida. Saa 2:30 Sunday School ya Kiingereza itaendelea mahali hapa. Pia na Sunday School ya kawaida saa 3 kamili itakuwepo mahali hapa, na ibada yetu ya kawaida saa 4 kamili itaanza. Ila itakapofika saa 5 kamili maharusi wetu wanatakiwa wawe maeneo ya hapa kanisani. Amina. Saa 5 kamili wawe wameshafika wakiwepo kule kanisa dogo. Nikiongea hivi nikimaanisha kamati, mkishapanga zile kamati za kusimamia mambo, wahakikishe maharusi wanafika kwa wakati kanisani. Amina. Amina. Walimu wa Sunday School siku ya Jumapili, wakubwa atakuwepo Paskalia Nyagali, watoto miaka 3 hadi 6 Neema Filipo, watoto miaka 7 hadi 8 Agape Julius, watoto miaka 9 hadi 11 Domitila Edward, na watoto miaka 12 na kuendelea atakuwepo Javius Kaijage. Pia wahubiri ibada ya Kiingereza atakuwepo Javius Kaijage pamoja na Zauditu Omari. Tangazo namba 2, ushauri wa kichungaji pamoja na maombezi ni siku ya Jumanne saa 4 kamili asubuhi hadi saa 7 mchana, na Alhamisi saa 4 kamili asubuhi hadi saa 7 mchana, na saa 10 kamili dara za kanisa zinaendelea, na siku ya Jumamosi ni mazoezi ya waimbaji. Tangazo namba 3, viongozi wa zamu, mzee wa zamu atakuwepo Damiani Samueli, Mashemasi na Nkana David pamoja na Tobieta Fikiri. Tangazo namba 4, watu wa usafi atakuwepo Happy Victor, Melina Meshaki, Joseph Chacha na Hawa Timoseo. Tangazo namba 5, viongozi wa sifa, Jumatano atakuwepo Tobieta Fikiri, Ijumaa Koleta Danieli na Jumapili Lucia Baraka. Tangazo namba 7, nikumbushe wale viongozi wote mnaotakiwa kwenda kwenye kikao pale kwa askofu wetu wa jimbo, na ada ukiwa umeandaa shilingi 5,000.
Bwana Yesu apewe sifa. Kikao kitakuwepo siku ya Ijumaa. Bwana Yesu asifiwe. Viongozi, kila mtu azingatie hilo na Mungu akubariki. Na lingine nikumbushe kundi namba 1. Baada ya ibada wabaki kundi namba 1. Na lingine nitoe taarifa, tunaye ndugu yetu Josephati, hatumuoni hapa, alifiwa jana na mdogo wake walizaliwa tumbo moja. Bwana Yesu apewe sifa. Alipata ajali akiwa kwenye pikipiki kugongana na gari na amesafiri kuelekea msibani, kwa hiyo anahitaji maombi yako. Amina. Umuombee pia, unaweza kumpigia simu kwa ajili ya kumtia moyo. Bwana Yesu apewe sifa. Na mwisho kabisa, kamati wote, anayejua niko kwenye kamati ubaki na Mungu atakubariki. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikaribishe waliochukua bahasha za mafungu ya 10 napomleta baba mchungaji.
Bwana Yesu asifiwe. Hapa kanisani kwetu tuna mtandao wa YouTube. Mtandao huu ulianzishwa tarehe 12 mwezi wa 3 2024. Kufikia leo tarehe 24 mwezi wa 8 2025, watu waliojisajili 230 na watazamaji ni 23,281. Mungu awabariki.
Amina. Karibuni mliochukua bahasha, karibu baba.
Amen. Wasalimu katika jina la Yesu. Basi wengine wote naomba tusimame wakati wanapita watu wende kujiandaa kwa ajili ya maombi ya kumshukuru Mungu kwa sadaka zetu ambazo tumekwisha kutoa mbele za Mungu. Asante, naomba tufunike macho tuombe. Baba yetu Mungu mkuu, mfalme wa wafalme, mkuu wa wote mwenye mwili, na kurudishia sifa tena asubuhi hii ya leo Mfalme. Matendo yako tumeyaona makubwa, matendo yako ni ya ajabu. Umejitosheleza Bwana, umetenda mambo makubwa katikati ya kila nafsi na kila mwili wa kila mmoja wetu na familia yake. Wote tuliokusanyika hapa, e Bwana, wote ni kondoo wa malisho yako, maisha yetu. Katika ibada hii tumekuja na sadaka hizi kuishiriki tabia yako Bwana ya kufanya mambo mengi bila kuchoka kwetu sisi. Tazama kila aliyenyosha mkono wake Bwana kukutolea sadaka ya ibada hii, na wengine sehemu ya 10 ya vile ambavyo umewabarikia, na wengine michango mbalimbali kwa ajili ya kazi yako Bwana wamepata kutoka kwako, na katika vile ambavyo wamewapatia Mungu wameleta sehemu kwako. Mtumishi wako na kusihi katika jina la mwanao Yesu Kristo mtakatifu, umkumbuke kila mmoja, umbariki, baraka zako zitokazo juu zishuke kwako. Maana Bwana umesema utaziamuru baraka, wewe utaiamuru baraka ije kwa mtu huyu ili mpate awe kama unavyotaka Bwana. Nami Mungu nakuamini kwamba utafanya na zaidi ya kufanya kwa watu hawa wote, wataona mkono wako. Wabariki, watetee, wapiganie, e Mungu. Wakati mwingine wanachoka, wajaze nguvu mpya kwa jina la Yesu Kristo, wasonge mbele. Kila mmoja akasimame akikutazama wewe, wafanikishe kazi zao, washindie Bwana, wapo kazini, walinde, waponye kama ambavyo unafanya Mungu. Asante Bwana, matoleo haya yote tunaleta kwako, yatakase, yafae katika kazi yako. Tunakuamini katika jina la Yesu ninaomba, tuseme amen. Amina. Mshangilie Bwana Yesu kwa makofi wakati wengine wanaketi, na tuketi na mpe mkono jirani yako, mwambie Bwana sifiwe, mwambie karibu nyumbani mwa Bwana, mwambie hongera kwa kuja mtumishi wa Bwana. Mwambie najisikiaje kuja nyumbani mwa Mungu. Amen. Wengine hamjaonana siku nyingi, mpe mkono jirani yako, mwambie ubarikiwe. Amen. Wageni wetu wale mwimbaji binafsi na yule mtu kutoka Dar es Salaam tunawakaribisha sana. Bado mpo ndani ya kanisa, ipunge mkono hii.
Mmoja kama niliona alitoka. Haya, karibu sana. Ukipenda baadaye unampa katibu aliyotangaza matangazo hapa namba yako ya simu, na Mungu atakubariki. Tunashukuru Mungu kuwaona wazee wetu wa kanisa wapo wote, tuwapigie makofi. Na mashemasi wetu kanisani tunashukuru wapo, isipokuwa mmoja, tuwapigie makofi pia. Na ndugu zetu viongozi mbalimbali kama ambavyo imetajwa kwamba mnapaswa kuhudhuria kwenye kikao cha tarehe 29 mwezi huu Ijumaa saa 3 asubuhi Mnadani West pale kwa Baba Askofu Gerald Muhinda, na mkononi shilingi 5,000 kwa ajili ya yatakayoelekezwa huko. Amen. Na kama unaenda tupe taarifa, na kama hutajaliwa kwenda huenda utupe taarifa kuanzia leo. Na tangazo jingine la nyongeza, kama ambavyo wametangulia kusema wenzangu waliosimama, kwamba Jumapili kama Mungu akipenda na Yesu kama hajarudi, tukajaliwa kuweko hapa, tutakuwa na ibada ya ndoa na Yesu, tutakuwa na ibada ya ndoa ya ndugu zetu Musa Sagudi pamoja na Sara Albert. Tupige makofi mengi kwao. Na ibada hiyo itafanyika hapa, ndoa itafungwa hapa, na baada ya pale kutakuwa na sherehe itakayoendelea hapa, lakini baada ya kuisha hiyo kutakuwa na sherehe nyingine itakayoendelea kule mitaa ya Mipango. Kwa hiyo ndio maana ukasikia katibu amezungumza kwamba muda uzingatiwe ili kufanya kila jambo liende vizuri. Kuna zingine zinatabia watafunga saa 4, saa 5 wanakuja saa 8. Tunataka saa 5 kamili waweko hapa na dakika 20 wanaingia. Mama harusi, bahati nzuri tunazungumza mpo humu, haijalishi utakuwa umevaa suti, utakuwa unasema kanisani wamesema muda ni huu. Hata kama umevaa suti au shera, lazima umwambie best wako hapo kwamba tumeamriwa kufika. Na wale wa saluni kama wanatengeneza, yani wanatengeneza saluni wanashindwa kuheshimu kanisani. Saluni wanaenda, saluni aende saa 10, saa 11 alfajiri. Mapema imeshakamilika. Ndivyo tumefanya zingine humu. Amen. Zikaenda vizuri. Asante, nafikiri imeeleweka. Kwa hiyo hili ni tangazo letu karibia la mwisho, na kesho kutwa tutakuwa tunahitimisha kwa kuwaunganisha hapa kama Yesu atakuwa hajarudi. Tuwaombee afya njema maharusi wetu, tuwatie moyo, tutoe michango, tushiriki pamoja nao, si ndio? Okay, asante sana. Nafikiri mimi nimemaliza. Kama uko mgonjwa au na hitaji fulani, maombezi yapo hapa, labda baada ya ibada. Amen. Tunaye mtumishi wa Mungu hapa, pige makofi kwa Yesu. Nakaribia kumkaribisha, kwa ningependa utulivu na wale watoto kule, Mungu awasaidie na pamoja na waangalizi wao kwa karibu, waketi wasikie vizuri neno la Bwana. Ukisoma sheria za mawasiliano hayataki kelele. Yaani kelele kwa mtu unaongea huku, kelele kama hizo zinazolia kule nyuma, unajikuta unataka kusimama upishe kwanza kelele iishe, alafu ndio sheria za mawasiliano. Au mimi hapa ningekuwa naongea afu nimefanya hivi, ninyi mko huko, inakuja eti jamani, inakuja. Kwa hiyo kaa mkao wa kusikia neno la Bwana, sema amen. Wengine niliona wanatoka kundi hapo wakaingia hivi, sio kwenye kupeleka watoto kwenye kunywa uji. Basi tuwaombe atakapokuwa wanarudi warudi taratibu vizuri, ili tusije tukadisturb au kusumbua mhubiri wetu, baba yetu hapa, mchungaji mzuri kabisa tuliofahamiana mimi miaka mingi, mtu kutoka Sumbawanga, apige makofi kwa Bwana Yesu. Amejaa upendo mwingi, yuko Sumbawanga kwa sasa, yuko hapa. Atajitaja majina, majina sitataja, atataja.
Ngoja nikupe wenyeji kidogo. Nyumbani kwake anakofanya kazi ya kitumishi ni Sumbawanga. Mwaka fulani nilisafiri kaenda Sumbawanga kwa mkutano wa vijana CGM, akanichukua huko Sumbawanga akanipeleka kanisani kwake. Miaka ile alikuwa anajenga, ilikuwa kama limefika juu kabisa jengo la tofali za kuchoma kama sikosei. Akatembeza mitaa ya Sumbawanga kule, lakini mwaka fulani tulikutana kwenye chuo, tulikuwa tuna kozi moja na yeye, tukasoma vizuri. Aisee, ulinibariki sana muda wote ule, kozi ile ya mwaka mmoja. Tulikuwa na kozi ya mwaka mmoja darasani na yeye, tukasoma na yeye. Tangu hapo yeye akiwa kule nyumbani kwake Sumbawanga, ikifika kwenye sikukuu ya mwaka mpya au karibia mwaka mpya ya hutuma meseji zake, aidha kwa lugha ya Kiingereza, aidha kwa lugha ya Kiswahili, lakini sana kwa lugha ya Kiingereza. Huwa anatuma kwangu, ananisalimia, anatakia heri katika utumishi na familia yangu. Bwana asifiwe sana. Yupo hapa mtumishi wa Bwana, yupo hapa sahihi mpaka na jioni. Pige makofi kwa Bwana Yesu. Mpe mkono mwenzako, mwambie leo ni Jumapili, siku ya Bwana. Mgeni yupo nyumbani mwetu leo, na kwa kinywa cha wageni Bwana huzungumza na watu. Unaombwa jioni kuweko hapa. Mwangalie sasa, wewe mbona unaongea naomba afu naangalia kwangu. Mwangalie huyo, mwambie naomba jioni uwepo hapa. Sasa hiyo mwingine ameshapangilia saa 10 tu asubuhi, alafu jioni umeshaweka mambo fulani. Si unajua? Hayo nayo yaondoe jamani. Siku nyingine uwe mnyenyekevu. Uwe mnyenyekevu, jaribu kufanana na wenzako. Asante sana. Baada ya kusema hivi, nafikiri kule ni kiongozi. Sasa sije nikaharibu, bado nakumbuka ile Christ Gospel Messengers, lakini sije nikaharibu, wewe utamalizia baba. Bwana Mungu akubariki, karibu sana. Tumpigie makofi mengi.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama sauti ya mtu mmoja, Bwana Yesu asifiwe. Anataka ujibu peke yako tu, mtu mmoja tu. Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu wote kupitia jina la Mwokozi wetu Yesu Kristo. Mungu awabariki sana. Asante kwa ukarimu wa mchungaji wenu. Sijui kama na nyinyi wakarimu kama mchungaji wenu. Mungu awabariki sana kwa ukarimu. Mimi leo nimefika kwenu. Haleluya. Majina yangu ni marefu, uyastahimili tu. Kama utaandika yote sijui, kama utaandika moja utakavyoona. Naitwa Adamson Lazaro Mwakatumbula. Ni mchungaji wa kanisa la EAGT lililopo Chanji katika mji wa Sumbawanga. Haleluya. Wangapi mnafahamu Sumbawanga au mmewahi kufika Sumbawanga? Wengi watumishi wa Mungu hawa wamefika Sumbawanga. Na Chanji mnapafahamu? Mnafahamu Chanji? Karibuni sana. Lakini si hawa tu, lakini na wengine wote karibuni sana Chanji Sumbawanga. Haleluya. Ukifika kule uliza kanisa la EAGT Mawakili. Ukiuliza EAGT tu pengine usilikute. Lakini ukiuliza EAGT Mawakili ndipo utakapotukuta kirahisi sana. Sijui kwa nini Mungu alifanya tujulikane sana kwa jina la EAGT Mawakili. Sijui, mapenzi ya Mungu ndio vyalivyo. Ninasema hivyo kwa sababu watu wengi wamejaribu kutafuta kwa jina la EAGT tu hawakufanikiwa. Hata walipokuwa wanaliangalia jengo, wanaweza kanisa la EAGT, wanasema huko hakuna kanisa la EAGT. Na jengo hilo ni kanisa la mawakili. Kwa hiyo tunajulikana sana kwa jina la EAGT Mawakili.
Karibuni sana. Haleluya. Karibuni sana. Nipo chuoni, chuo cha Biblia kule Ilazo, katika mji wenu wa Dodoma au jiji lenu la Dodoma. Amen. Ninasoma mwaka wa kwanza, digrii ya kwanza. Amen. Amen. Nina semester ya pili katika miaka mitatu. Kwa hiyo bado nitakuwepo sana. Na kwa kuwa mchungaji wenu ni mkarimu na nyinyi wakarimu, nitaendelea kuja. Simesema ni wakarimu jamani. Mimi nadhani ni mchungaji wenu peke yake, lakini kama wote ni wakarimu, nitaendelea kuja. Wakarimu wa wafukuzaji na hamwezi kunifukuza. Haleluya. Nitaendelea kuja, nitaendelea kuja, nitaendelea kuja. Madamu nyinyi wakarimu na mmesema mchungaji wenu akaribisha wageni, nitaendelea kuja tu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi ni mchanga sana katika ndoa. Nina mke mmoja yuko kule Sumbawanga, ni bibi harusi bado. Tuna watoto watano na wengine watatu. Amen. Tuna watoto watano na wengine watatu. Tuna wajukuu karibu 13. Lakini usihesabu vyote hivyo, ila sisi, mimi na mke wangu, bado tuwachanga sana katika ndoa. Amen. Hasa mimi bado ni mchanga sana kwenye ndoa, najifunza. Ingawa nafungisha ndoa, nafanya hivi na vile, lakini mimi mwenyewe bado najifunza kuishi kwenye ndoa. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Imempendeza Mungu leo, tarehe hii ya leo niwepo hapa kwenu. Tutakuwa na somo la kukua kwa kanisa. Kukua kwa kanisa. Tutakuwa na somo la kukua kwa kanisa. Kabla sijaanza kufundisha, naomba tuombe. Baba Mungu mtakatifu, mfalme wa wafalme, kimbilio, ngao na ngome, msaada pekee, msaada karibu. Wewe ndiwe baba yetu, wewe ndiwe mwamba wetu, wewe ndiwe mwalimu wetu, kiongozi mkuu. Ninakualika Mfalme Yesu, mwamba, Bwana wa rehema, kama vile ulivyokuwa umempanda ule mwanapunda ulipokuwa unaingia katika mji ule wa Yerusalemu, na leo hii nami ni mwanapunda. E Baba, nitumie kama utakavyo, Mfalme Mungu, upenye mwana mamlaka. Fadhili zako zipate pamoja nami kwa Roho wako Mtakatifu. Kafundishe Bwana katika mahali hapa, usifundishe watu mwamba, nifundishe na mimi pia Mfalme Yesu katika maneno hayo. E mwamba, Mungu mkuu, Mwokozi wa pekee, wewe kimbilio, ngao na ngome, msaada wa pekee, msaada wa karibu, tena uanzie kwako Mfalme Yesu, ndipo na wengine wote. E Baba, tukufu, mamlaka na nguvu ni vyako siku zote. Katika uwezo wako machache kabisa kwako nikiomba na kushukuru, amen. Haleluya. Sijauliza kwa mchungaji, ibada ya asubuhi tunamaliza saa ngapi? Wewe sema kwetu, useme Roho Mtakatifu. Hata ukisema kusema muda bado ni Roho Mtakatifu. Sawa sawa. Sawa sawa. Amen. Maana wengine usemaga tu, Roho Mtakatifu anataka kutusaidia. Wewe Roho Mtakatifu gani? Ni vizuri kujua muda. Amen. Haleluya. Na mimi huwa nakuwa mwaminifu kwa muda. Muda uliowekwa, ingawa naweza kuzidisha lakini siwe sana, ila ni vizuri kuzingatia muda. Haleluya. Haleluya. Nianzie kwenye darasa vizuri sana leo, mafundisho ya darasa la shule ya Jumapili hapa kwenu. Jina mwalimu yule ni mwalimu wa Sunday School. Nimelizingatia hilo tu. Haleluya. Haleluya. Ndugu zangu wapendwa, wana wa Mungu aliye hai, kwenye swali letu la mwisho, wengine mkasema majibu yenu, mkasema nini? Ni udhaifu, hofu ndio inazuia watu kwenda kumshuhudia Kristo. Naomba chukua Biblia yako tusome katika kitabu cha Matendo sura ya kwanza mstari wa 8. Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 8, mmoja wetu asome pale.
Mmoja wetu atusomee andiko hilo.
Matendo sura ya kwanza na mstari wake wa 8. Lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi.
Asante, Mungu akubariki sana. Maandishi yetu hayo ambayo Yesu alituachia, hayo ni maneno ya Yesu mwenyewe. Kabla hajaondoka, alijua watu hao watakuwa na hofu, watakuwa na miili yao, watakuwa na makabila yao, watakuwa na vyeo vyao. Hawa watu hawa watakuwa na vyeo vyao, vyeo vitawazuia, makabila yao yatawazuia wasifanye kazi yangu kwa ufanisi, wasitende kazi yangu ninavyotaka. Kwa hiyo hawa, ili wafanye kazi yangu kwa moyo, wakae kwanza mjini, wajae nguvu. Wakishajaa nguvu hawa hawataogopa kule mitaani, hawatakuwa na wasiwasi mitaani, hofu zitawaondoka, vyeo vyao watafungia ndani kwao, hawatakuwa na vyeo tena. Ukishajaa Roho Mtakatifu, hofu hamna tena. Mtu wa kwanza kuondoka hofu ni Petro. Petro alikuwa na hofu. Nyinyi wenyewe ni mashahidi kwenye Biblia zenu. Petro alikuwa anaogopa hata vijakazi walipomkabili kumwambia wewe ulikuwa na Yesu, aliogopa akasema, jamani, sikuwa na Yesu mimi, sikuwa na Yesu. Lakini ni kweli hakuwa na Yesu? Jamani, hakuwa na Yesu huyu? Alikuwa na Yesu. Hofu ilimjaa. Hofu ilimjaa, akaogopa kusema. Siku amejaa nguvu, siku alipojaa nguvu, hakuna mtu aliyemwambia roho zamu yako kunena, simama useme. Hakuna mtu aliyemwambia. Alisema mwenyewe kwa nguvu yeye mwenyewe akawaambia watu, jamani, hawa sio walevi, ni Yesu ndani yao anazungumza. Haleluya! Akasema ni Yesu ndani yao ndiye anazungumza hawa, sio kwamba wamelewa. Hapana, hawajalewa, ni Yesu ndani yao anazungumza. Ndugu zangu wapendwa, tusipojaa nguvu hatuwezi kuwa mashahidi wa Yesu. Haiwezekani kuwa mashahidi wa Yesu. Nasema hivi, kama tusipojaa nguvu haiwezekani kumshuhudia Yesu, haiwezekani. Sikuambiwa na mtu, sikusukumwa na mtu kwenda mitaani, kwenda hospitalini, kwenda kwenye kona, kwenda masokoni. Sikuhimizwa na mtu kwamba bwana, leo zamu yako ndio kamsema Yesu pale. Sikuhimizwa na mtu. Ndani mwangu humu alipojaa, alipofurika, yeye mwenyewe akaweka neno. Haleluya! Akaweka neno kwenda mitaani, mahospitalini. Akashangaa tu mchungaji wangu nenda kumwaga, naenda kumsema Yesu sokoni, naenda hospitali, kila mahali aliponijalia kwenda, nilikwenda. Yesu alikuwemo ndani, ndugu zangu wapendwa. Yesu akiwemo ndani, huwezi kuhimizwa na mtu. Hofu zinaondoka zenyewe. Haleluya! Hofu zinaondoka. Sijui mashaka ya kutokuolewa yanaondoka. Mashaka ya kutokuoa yanaondoka. Vyeo vinafungiwa ndani. Kama wakati mwingine ni cheo, na cheo hiki na saa yenyewe hii. Wasema waliona mitaani. No. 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 Yesu hahitaji watu wa namna hiyo. Anataka waliojikana. Haleluya. Anataka waliojipuza na uzuri wao. Kwamba mimi sio mzuri, mzuri ni Yesu. Haleluya. Mimi sio msomi, msomi ni Yesu. Mimi sina cheo, mwenye cheo ni Yesu. Mimi sina sifa, mwenye sifa ni Yesu. Ukisema mwenye sifa ni Yesu, ndugu yangu mpendwa, ukisema mwenye sifa ni Yesu, atainuliwa na utaongezewa. Lakini uzuri wako, si heshima yako ukiweka ndani, sijui shauri yako. Kwa ndugu zangu wapendwa, ondoeni hofu kwa jina la Bwana. Ondoeni mashaka, ondoeni wasiwasi, ondoeni vyeo, fungieni nyumbani, fungia huko mnakoweza kukaa, fungia huko, mpeleke Yesu kwa watu wamsikie, wamuone Yesu alivyo mzuri, wamuone Yesu. Watamuona wapi kama tusipotoka sisi? Watamuona wapi? Watamuona wapi? Jamani, mtoke hili kanisa, mliongeze baada ya siku sio nyingi. Mliongeze. Haleluya. Sisi ndio mashahidi wa Yesu hapa Msalato. Sisi ndio mashahidi wa Yesu. Sasa kama tukijaa hofu, tukijaa mashaka, ndugu zangu wapendwa, itakuwaje?
Yesu apata wapi mashahidi? Watoka Sumbawanga. Jamani, watoka Sumbawanga. Ah, wa Sumbawanga leo ni mashahidi huko huko Sumbawanga. Ni mashahidi kule kule Sumbawanga, kule kule Sumbawanga. Ni mashahidi kule kule. Ninakumbuka siku moja nilikuwa na vijana wenzangu tunamhubiri Yesu mitaani, mitaa ya Sumbawanga. Tunamhubiri. Ilikuwa mwaka 87 au 88. Tukahubiri. Tukahubiri, mimi nilikuwa kiongozi. Ameweza kuhubiri, nikachukua, hatukuwa na microphone jamani, hizi mnazoona leo hazikuwepo. Wala kuhubiri au kushuhudia kuna watu wako kusema, sio lazima uwe na microphone. Yesu yeye mwenyewe anatosha. Haleluya. Yesu mwenyewe anatosha. Anatosha peke yake Yesu Mwokozi. Tulipoondoka siku ile, tulipohubiri, kabla hatujaanza kuondoka, nikawaambia watu wale, jamani, Yesu ni mfalme mkuu. Yesu ni mwamba. Maana mhubiri alisema kwamba hata uchawi unashindwa nguvu. Nikasema ni kweli, uchawi hauna nguvu. Basi mnaogopa kwa sababu kwamba kuna uchawi. Hivi Ugogoni hakuna uchawi? Hey, jamani. Kuna mahali ambapo hakuna uchawi kweli? Ala uchawi wako Sumbawanga ni sasa na huku huku. Sasa na huku huku. Ulioko huku na kule huko. Haleluya. Lakini kwamba wanakuloga sio wanakuta kifuu cha kipande cha tofali cha barabara ukipiga teke kinakuuliza, hamna kitu kama hicho. Hamna, wasikutishie. Mnaotumwa kazini kule, njoo nimfanye kazi, njoo nimtumikie Kristo. Haleluya. Mnaokuja kusoma kuna shule nzuri, njoo msome, mtawanyike mkatumikie serikali na mtumikie Kristo. Ni nchi nzuri kabisa. Tuko watu kama mimi, sio kama wote wana sura kama ya kwangu. Kuna watu wana sura nzuri tu. Mimi ni ya kwangu peke yangu tu hii. Sio kama sema kwamba kumbe sura Sumbawanga na sura mbaya tu hawa. Ni sura yangu mimi peke yangu tu hii. Ni ya kwangu mimi tu. Amen. Ni ya kwangu mimi tu. Lakini nilipokuwa nakuwa nilijivunia Yesu ndani mwangu. Nikasema iwe isiwe itakuwa tu. Nitafanikiwa kwa jina la Bwana. Vyote ni Mungu alioniandalia mema. Nitapata tu kwa jina la Bwana. Hata kuoa nitaoa. Haleluya. Nitaoa. Basi kumalizia ushuhuda huu. Tulipohubiri, nikasema jamani, wachawi wote. Tulikuwa nahubiri mtaa ule ninaokaa mimi, kibarabara kile kile magharibi kama hivi. Nikasema jamani, wachawi wote. Wachawi wote kama mpo, alikaneni. Na hapa nikatenda kitongoji kinachofuata, alikaneni. Mimi nakaa mtaa huu, nyumba ile. Pale kwa nyumbani kwa Mama Kiunguru. Nakaa pale kwa Mama Kiunguru pale, njooni. Mlango wangu ukiingia hapa, chumba changu kiko hapa, kitanda changu kinaelekea hivi. Njooni mniloge. Yesu yuko hapa. Sikujivunia mimi, nijivunia Yesu Mwokozi. Haleluya. Nijivunia Yesu Mwokozi. Baada ya maneno yale machache, tulipomaliza, tunamaliza tu, akatoka mtu mmoja alikuwa na duka hapo karibu hapo. Akanikimbilia. Alikuwa ananiita mwana kwaya. Nilipenda sana kuimba. Sana kuimba. Akanikimbilia. Mwana kwaya, mwana kwaya. Wewe, watakuloga mtaa huu. Bango hiyo wachawi sana. Watakuloga bwana wewe. Nikasema Yesu yuko hapa. Hawezi kuniroga. Bwana wewe. Yeye alishakufaga siku nyingi, hakufika hata mwaka 90. Alishakuja siku nyingi, lakini leo mimi nimefika mpaka leo hapa ni kwa sababu ya Yesu. Haleluya. Ni kwa sababu ya Yesu. Na mimi nasema hivi, nitaondoka duniani nikikamilisha kazi ya Yesu. Majukumu ya Yesu nikamilisha, ndipo nitakapoondoka. Ndio maana nimejilinda, nimejitunza, nisiende kwenye maua ya duniani, nimeyakataa kwa jina la Bwana. Haleluya. Haleluya. Ndugu zangu hapa, tujae nguvu. Tusipojaa nguvu hawezi kufanya kazi yule anayefanya kazi ndani yetu. Tunahubiri jamani, sio sisi, sio elimu inayohubiri, sio elimu. Wenye elimu wengi hawawezi kumhubiri Yesu. Sio elimu, sio ujuzi namna gani. Ni Roho Mtakatifu ndani ya mtu. Ndiye anasema sio rahisi. Ndiye anasema jamani. Ndiye anahubiri huyo. Roho Mtakatifu ndiye anahubiri, sio mwanadamu, hapana. Ndio maana anasema kwamba na nyinyi mtakuwa mashahidi wangu kama kijana ndani yenu Roho Mtakatifu, mtaanzia Yerusalemu na Wayahudi yote na Samaria mpaka mwisho wa nchi mtafika. Lakini kama mjajaa hamwezi kushuhudia. Petro mwoga yule yule, mdhaifu yule yule, wala kuhimiza la mtu, akasema jamani, huyu ni Yesu amewafanya watu hao. Yesu aliyemsulubisha nini? Yesu mwoga. Tusipojaa Roho Mtakatifu tutakuwa waoga tu, tutakuwa na hofu tu, mashaka mengi, sababu ndani mwetu hakuna cha kutia nguvu. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Hakuna cha kutia nguvu.
Ndugu zangu hapa, tujae nguvu sasa. Tujae nguvu sasa. Tujae nguvu sasa. Tujae nguvu sasa. Tujae nguvu. Ili huyu Roho Mtakatifu atutumie. Yesu atutumie kama mtendakazi, kama sio wafanyakazi wake. Tujae nguvu yake. Atujaze nguvu yake. Tutamshuhudia makazini kwetu, tutamshuhudia maofisini kwetu, tutamshuhudia kwa majirani zetu, tutamshuhudia kwa waume zetu, tutamshuhudia kwa wake zetu, tutamshuhudia kwa wazazi wetu, tutamshuhudia kwa watoto wetu, popote pale. Uoga unatoka wapi? Bwana Yesu atusaidie sana. Naomba tusimame, tuje wote mbele, tuombe nguvu ya Mtakatifu tushukie. Naomba tusimame wote, tuje wote mbele, tuje tuombe. Jiachie kwa Bwana Mungu wako akujaze nguvu. Akujaze nguvu, jiachie kwa Bwana. Mchungaji atapita huko, ataweka mikono yake huko. Ataweka mikono juu yenu. Mchungaji atapita huko, ataweka mikono yake. Naomba mikrofoni nyingine hapa. Kila mwenye kiu maji yapo. Kila mwenye kiu njoo, Roho Mtakatifu yupo. Yupo Roho Mtakatifu. Mwenye kuwajaza watu wake, yupo Roho Mtakatifu. Yupo Roho Mtakatifu. Atakujaza na wewe. Utaondokana hofu. Utaondokana hofu. Roho Mtakatifu yupo. Yupo Roho Mtakatifu. Yupo Roho Mtakatifu. Yupo Roho Mtakatifu. Yupo Roho Mtakatifu. Tuende kwa ufupi, tutaenda kuomba sisi wote. Ujiachie ndugu yangu mpendwa. Ujiachie ili akujae. Ndimi zikija ziache zinene ndani mwako. Roho Mtakatifu akufurikie. Roho Mtakatifu akufurikishe. Roho wa miujiza, Roho utukufu, Roho uzima, Roho uweza kujaza kufurikisha. Taimba wimbo huu huku tukitafakari. Roho uje leo, Roho uje leo, Roho uje leo, Roho, Roho uje leo, Roho shuka leo, Roho
Shuka leo
shuka kama siku Sante Kristo.
kama siku ya Pentekoste, Roho shuka tena
Pentekoste, Roho shuka leo, kama siku ya Pentekoste, Roho
shuka tena,
Roho uje hapa, Roho Mtakatifu yupo mahali hapa leo.
shuka tena,
Roho uje hapa, Roho
Roho shuka tena,
kama siku, kama siku.
kama siku ya Pentekoste,
Mwachie Roho Mtakatifu ndani moyo wako sasa. Fungua moyo wako sasa, ajae ndani mwako. Roho Mtakatifu ajae ndani mwako.
Roho shuka tena,
Roho Mtakatifu ajae ndani mwako. Kama siku. Achia moyo wako sasa. Fungua moyo wako.
ya
Inua mikono yako juu namna hii.
Pentekoste, Roho shuka tena,
Inua mikono yako namna hii. Kama siku
kama siku ya Pentekoste, shuka tena,
ya Pentekoste. Kama siku. Shuka Roho Mtakatifu. Shuka Roho kwa moyo wako sasa. Roho yupo mahali hapa.
Ni wewe Bwana, shuka, shuka, shuka katika jina la Yesu, pokea katika jina la Yesu Kristo hai, pokea katika jina la Yesu Kristo hai.
Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, shuka mahali hapa kwa uweza mkuu, kwa mamlaka tukufu. Shuka Roho Mtakatifu, shuka Roho Mtakatifu, Roho miujiza, Roho baraka. Oh, wapo mashahidi wako, wapo mashahidi wako mahali hapa Jehova, wapo mashahidi wako, wapo mashahidi wako, wapo e Bwana, wapo e Bwana Mungu Mtakatifu, Mwokozi wa pekee, wapo mashahidi wako, wameisha nguvu, wameisha nguvu Yesu, wameisha nguvu Mfalme Yesu, Mungu Mwokozi, kimbilio lao, ngome yetu, wameisha Roho Mtakatifu, wameisha nguvu zako Jehova, mfalme wa kiongozi, wewe ndiye mwamba, wameisha moto, moto, pokea
Uwezo wa Bwana, uwezo wa Bwana ushuke kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu ujazwe, ujazwe, ujazwe nguvu, ujazwe nguvu. Pokea kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu ujazwe, ujazwe tena, kwa damu ya Yesu ujazwe tena, ujazwe tena. Likoraboseke, likorabosaka, likoraboseka. Pokea kwa damu ya Yesu, pokea kwa damu ya Yesu, pokea uwezo, pokea kwa Bwana, pokea kwa damu ya Yesu. Baba, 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 baba. Oh, Bwana shuka, Roho wa Bwana
Barikiwe Jehova, wewe ni Bwana, wewe ni Bwana ulianza kazi yako duniani ukiwa wanadamu, na wewe ndiwe ulisema hamwezi bila mimi, hamwezi bila mimi, na msaada wetu Bwana ni Roho wako, ni mamlaka yako, ni maajabu yako, ni miujiza yako Jehova, Bwana utukufu, Mungu mwenye enzi, mwenye mamlaka, ponya afya zetu, chukua mashaka yetu, chukua hofu zetu Mfalme, chukua mashaka yetu, chukua Bwana, chukua Jehova, Mungu mtakatifu, Bwana wa maajabu, Mungu mwenye kweli, ewe mtenda miujiza, Mungu wa haki mwenye kurehemu, mwenye baraka, mwenye haki, mwenye nguvu tukufu na ukamilifu, Jehova wetu, Jehova uhimidiwe, Jehova uhimidiwe.
Robo shekere babo, rabasanga rabo. Pokea kwa Bwana, robo shekere baba. Shuka Roho wa Bwana, shuka uwezo wa Bwana, shuka nguvu ya Mungu, shuka ndani yetu. Gusa watu wako, gusa watu wako, jaa Roho wa Bwana, jaa Roho wa Bwana, jaa ndani yake, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pokea nguvu, pokea nguvu katika jina la Yesu, pokea nguvu katika jina la Yesu, pokea nguvu. Endelea kuomba, endelea kuomba. Rikobo rabo sekarababo rikarababa, uwezo wa Bwana.
Haleluya. Funike macho. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo, pokea sifa na shukrani. Wewe ulihudumia kanisa lako jinsi upendavyo. Sante kwa maji, sante kwa moto ulioshuka, sante kwa nguvu ya ajabu. Umesema wewe ni moto na moto wako ni hakika kabisa, moto ulioshuka, nguvu, maji yenye nguvu ya uhai katika maisha ya watu. Sante kwa kuwa Bwana, kila ombaye kwako pokea, watapokea na wamepokea nguvu. Nguvu hizi ziende pamoja nao, wakatabiri huko na kule. Mungu, kwa jina la Yesu ziwasaidie nguvu hizi, ziwaongoze nguvu zako, ziwafundishe, ziwapashe habari ya mambo ya siri ya Mungu, kwa jina la Yesu Kristo hai. Naweka wote mkono mwako. Utukufu na heshima ni wako Bwana kwa kutuhudumia. Sante kwa kuwa u pamoja nasi katika jina la Yesu tuseme amen. Amen. Sante muziki, sante, sante.